Kwanza, nina imani na nyewe waandishi wa habari kama wadau wa serikali, kupitia uandishi wenu wa habari mtaenda kuyaonyesha mambo mbalimbali na juhudi kwa ujumla za TRA katika kukusanya mapato ya serikali. Kupitia nyie, wananchi wengi wanaweza wakayapata. Jambo la pili, kuna kufichua. Nyie mko karibu na wananchi huko, natembea sehemu mbalimbali kufichua wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao bila kuwa wamesajiliwa au hawalipi kodi. Mtatusaidia katika hilo. Jambo la tatu, masuala yetu yale ya EFD. Bila EFD kodi haiwezi kukusanywa kwa usahihi. Kwa hiyo kupitia nyie mkitoa elimu nzuri kwa wananchi, mtawafikia wengi. Umuhimu wa kudai risiti za EFD itatusaidia kukusanya mapato ya serikali. Na jambo la nne, kwa kushirikiana nanyi katika kutoa elimu ya masuala ya kodi kupitia tasnia ya uandishi wa habari, ikitoka kwenye television, ikitoka kwenye gazeti, kwenye makala mbalimbali za magazeti yetu, itatusaidia kufikisha ujumbe kwa wananchi umuhimu wa kulipa kodi. Na jambo la tano, nikichukua mkoa wa Kilimanjaro huko mpakani na TRA tumekasimiwa mamlaka ya kucontrol biashara ya mipakani, hapo likiwa kuangalia usalama wa nchi kupitia kwenye mipaka yetu, kukusanya mapato ya serikali na kucontrol magendo. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la muhimu ambalo tukieleweshana hapa litaenda kutusaidia. Ndugu waandishi wa habari, TRA ina imani nanyi na kuwa mnaweza, hivyo nawaombeni muanze sasa baada ya mafunzo haya rasmi, ili mapato ya serikali yaweze kuongezeka na hatimaye serikali iweze kutoa huduma kwa wananchi wake kama ilivyojipangia. Kwa hiyo hilo ni tegemeo langu kwamba kwa semina hii, baada ya semina hii kutakuwa na weledi hata wa kupeleka taarifa kwa wananchi ili waweze kuelewa umuhimu wa kulipa kodi. Lengo la mkoa wa Kilimanjaro kimapato ilikuwa kukusanya bilioni 233 827 milioni 368 na 360, na kwa kipindi hicho tumefanikiwa kukusanya bilioni 237 536 834 561 na senti 16. Hela ya serikali hata senti inahesabika. Hiyo ni sawa na ufanisi wa asilimia 101.59. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza kwa ushiriki wenu katika kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro katika kukusanya mapato. Sasa tukawaelimishe wananchi kwamba na walipa kodi kwa ujumla kwamba umuhimu wa kulipa kodi kwa wakati inatakiwa ili kuirahisishia serikali iweze kutoa huduma zake kwa ufanisi. Niwajulishe tu kwamba katika kipindi cha mwezi Juni tunategemea kukusanya bilioni 23. Hayo ndo malengo ambayo tumepangiwa kama mkoa wa Kilimanjaro, ambapo kwa DRD ni bilioni 11 na kwa customs ni bilioni kama 12, ukijumlisha inakuja kama 23. Na kwa hali niliyoiona kwa mkoa wa Kilimanjaro, Uhakika wa kufika hiyo upo, na hivyo tutamsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake kwa wananchi.
Naitwa Rachel Mkundai, ni afisa mkuu uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Leo tupo katika mji wa Moshi tulikuwa na semina na wanachama wa klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Kilimanjaro, na lengo kuu la semina hii ni kuwapa update ama kuwapa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ili iweze kuwajulisha au kujulisha umma kile ambacho kinaendelea. Kama mnavyofahamu, katika mpango kazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunasema mpango kazi wetu wa sita, tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunarahisisha huduma za ulipaji kodi kwa wananchi, na swala kubwa ambalo tunajikita nalo ni katika kuboresha mifumo mbalimbali ya ulipaji kodi ili kumpunguzia mlipa kodi gharama, lakini vile vile kumpunguzia muda wa kwenda kulipa kodi. Hivyo kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumejipanga kuhakikisha kwamba shughuli zote za ulipaji kodi zinafanyika kwa njia ya mtandao, na kwa maana hiyo basi tutakuwa tumemrahisishia mlipaji kodi, lakini vile vile tumempunguzia muda na kumpunguzia gharama na kufanya kazi, ulipaji kodi kuwa rahisi, na ili kila mtu aweze kulipa kodi kwa wakati, na vile vile kuwepo na compliance ya kutosha, kwa sababu mwisho wa siku au hatimaye kodi itakayokusanywa ndiyo itakayokwenda kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa taifa hili.
Sasa hivi mfumo umetengenezwa mzuri wa ufuatiliaji wa kodi, na sasa hivi kidogo TRA wamejirekebisha, watu wanakuwa na ile mapenzi na TRA, lakini bado inahitajika elimu zaidi kuhusu ulipaji wa kodi ili kila mtu awe anapenda kulipa kodi kama mzalendo wa Tanzania. Tunashukuru kwa semina hii, isipokuwa tulikuwa tunaomba iendelee zaidi kwa wananchi wa chini, kwa sababu mtu akisikia jina TRA, sina hakika kama watu wanafurahia jina TRA. Akisikia TRA anaona kama ni adui, wakati ndio anayekusanyia kodi ambazo zinasaidia maendeleo ya nchi. Kwa hiyo naomba mtumie wanahabari zaidi na maoni ya wanahabari, kwa sababu wanahabari wako nao huko mtaani, na semina ziwe nyingi, ili na wanahabari nao wakipata nafasi yao kuzungumza wanapata nafasi ya kutoa elimu zaidi. Asanteni sana.